Kwa hiyo tangia hapo sasa ndipo ukaanza kazi rasmi.
Hapo ndo nikaanza kazi rasmi mpaka leo hii sasa ndo tuseme ndo kazi yangu kwa sasa.
Katika kila kazi waga kuwa kuna changamoto. Katika kazi yako, changamoto zipi labda ambazo ulizipitia mpaka ukasema ah, kweli kila kitu kinakuwa kina changamoto nzito?
Tangia nilivyoanza hii kazi sijakutana na changamoto ya aina yoyote kwa sababu nilifuata taratibu za serikali kwamba unatakiwa uwe na leseni ya kumiliki hiyo kazi yako, na mimi kazi sio kwangu, nimerisishwa. Kwa hiyo ina maana mizunguko ikawa hakuna mizunguko mingi sana sana. Mimi ni kufanyaje? Ni kwenda tu sehemu husika na kukata kibali, nikawa natambulika hivyo.
Nazungumzia katika masuala mazima ya nani ya mambo ya kishirikina na giza, ambapo labda kuna sehemu labda uliwahi kufanya kazi ikakuletea changamoto ama shida.
Changamoto nilipataga tu Kigoma, lakini tuseme sio changamoto, ila tu ni mzee alikuja, mzee mmoja anamuita mzee, haina haja tumtaje jina, alikuja pale akawa ameshika mlangoni pale, kashika huku na huku, akaniambia eti hapa kuna kamganga. Akasema ndio. Kanafanyaje yako?
Wow.
Huyu ni Msukuma huyo, maana sehemu moja inaitwa Kabula Nzwili, wapo wengi sana kule Kigoma. Ukifika wilaya ya Kasulu pale unaingia mashariki. Kanafanyaje hako? Nikamwambia ni hapo ukipata shida. Basi yule mzee alivyotoka pale saa 8 ya usiku ndo analetwa tena, anaumwa hatari. Akaambia mimi nilijaribisha kukupima lakini naona naumwa sana, kwa hiyo ashikwa na kichomi. Kiujumla nilifanya ukatili, ila sio ukatili wa kusema kwamba yeye ni mzulu, ila niligoma kumtibu. Nilimwambia wewe si ulikuwa na nia yako ni kuniumiza, kwa hiyo mimi hilo swala siliwezi. Tukakaa kuanzia saa 8 ile ya usiku ni mpaka saa 11. Mimi ndo nikapata mwafaka kwamba kwa sababu naye ni binadamu, yani mkubalie, lakini nikamwambia kwamba siwezi kukutibu bila 1,100,000. Watoto wake ndo wakalalamika pale, maana mzee kipindi hicho alikuwa kauli tena hana, yupo hoi.
Yuko hoi.
Ndo yule mzee akafanyaje, akaniambia kwamba nani watoto, mtoto wake mkubwa akaniambia kwamba bwana wewe tengeneza, tutakupa 800,000. Hiyo hela kweli niliichukua, ila katika kazi yangu sijawahi kumtajia mtu kima.
Ile ilichukua kutokana na ule mzee yeye mwenyewe tu alikuja vibaya. Kwa kama mmekomoana.
Kwa sababu mimi katika hii kazi sijawahi kuambiwa kwamba mteja akija mtajie kiasi fulani. Hiyo nafasi bado mpaka leo sijapewa. Mteja ndo namwambia bwana, kutokana na kazi yako utaangalia mwenyewe kwamba uzito wa kazi yako kwamba nitoe kiasi gani. Hivyo ndivyo ilivyo.
Okay. Kwa changamoto hiyo ya kujaribiwa waga inatokea tokea sana.
Inatokea sana kwa sababu na nilipofika sehemu moja inaitwa Nyanguge ya Bariadi, pale napo nilikutana na changamoto kwa sababu nilipofika pale wale wenyeji wangu ambao ndio yule alioniita ni mwingine, lakini kwenye mji ule ule mtoto kama mwenye umri wa miaka 6 mchana kweupe akaja kubebwa na fisi.
Fisi kabisa, fisi. Live watu wanaona.
Sikakimbia naye ndo kapotea naye. Kwa bahati nzuri na mimi pale nipo.
Yaani hiyo ilikuwaje kwaje kwanza?
Si kama hivyo watu mmekaa tu unakuja kushangaa fisi kaingia tu hapo kapola mtoto unaenda naye. Unapo utafanyaje sasa? Ndio hivyo wakasema ni kwa sababu ya mganga, alitumiwa mganga, alitumiwa mganga. Mbele kule alipofika tuseme alienda naye kama kijiji cha pili kama kule kutoka hapa mpaka Matembo. Yule fisi yule mtoto hajamzuru. Watu kufuatilia, na mimi niliposikia ile kauli kabidi na mimi nifanyeje? Nipambane na mimi kwamba kumbe hapa sikae kizembe. Bahati nzuri yule fisi kamtupa yule mtoto hapo kambwaga, ndo watu wanarudi naye. Hiyo ndo changamoto yangu nyingine.
Wanasemaga mara nyingi kutana na watu ambao wanafanya kazi za design yako.
Wanasemaga wanakuaga wana majini ama wanakuwa wanavaa vitu vya sheria, mfano pete labda au nini na nini na nini. Wewe unazo, na kama unazo zinamaanisha nini?
Masuala ya pete, ina maana pete ni kutokana na wale majini, kutokana na wale majini ambao walikuwa nao. Kuna baadhi ya wengine, kwa sababu hakuna jini wabaya ambao watakuwa ni wafanyakazi. Kila jini ambao utakuja kumuona yeye kaja kwa mwenye mwili wa mtu alafu anakwambia mimi nimefuata kazi, basi huwa anapendaga usafi. Pete wanapendaga pete za dhahabu ama sarafu. Pete za dhahabu, sarafu au fedha. Kwa hiyo manake majini wao wenyewe wanajiita ni matajiri. Kwa hiyo wanataka vitu vya nini? Vya kitajiri.
Vya gharama.
Vya gharama. Ina maana wewe kama mganga wanakupa lazima kwamba upate, kwa mfano naweza kukuambia kwamba upate pete ya dhahabu aidha ya gramu 2 au gramu 3. Ukivaa basi wao ndo wanafurahi. Yaani kwao, sio kwamba ukivaa ile labda ina kazi nyingine. Ina maana pale ukishaivaa basi ni pambo tu kama ulivyovaa kofia.
Okay. Sio kwamba ina maana fulani kwamba labda hilo ni.
Ukiikosa wanakuumiza. Ukiikosa wanakuzuru.
Kuna watu ambao sio waganga alafu wanakuwa na majini. Wale wa majini wanakuwa wanawafuata kwa sababu gani?
Wale wanawafuata kwa sababu sio kwamba wale majini wale ni walinzi katika mwili. Kwa sababu kila hata hapo ulipo unaweza ukaona majini ila mwenyewe ujitambue.
Yaani kila mtu anakuwa na jini.
Yaani nakwambia hivyo, awe shehe awe padre. Kama huna jini basi hauoti ndoto.
Kwa ukiwa una uwezo wa kulala na kuota ujue una jini.
Lazima. Yaani iwe usiwe.
Mungu lakini sawa amewaumba binadamu na majini, kila mtu aishi maisha yake. Kwa nini majini wanawafuata binadamu?
Majini wanafuata binadamu kwa sababu kwanza wao wenyewe wameambiwa kwamba sisi hatusujudii. Kwa hiyo ina maana kutufuata sisi ni muhimu, alafu majini ni wengi katika hii dunia kushinda sisi binadamu. Kwa sababu wanaambiwa kwamba katika vitabu vya Mungu wenyewe wanadai kwamba jini mmoja ana uwezo wa kupata watoto 1000. Sasa watoto 1000 unajua kwamba yeye huyo jini kazaa kiasi gani? Ila sasa ndani yake au majini kuna wema na wabaya. Ni kama hivi tunavyoishi sisi binadamu, unaweza ukazaa watoto 10 ukakuta kama wewe ni una dhehebu la Kiislamu, unaweza ukapata mashehe humo humo, wezi humo humo, wavuta bangi humo humo, lakini wote ni wanani?
Watoto.
Ni wa kwako. Ukiwa ni Mkristo vile vile unaweza ukapata mapadre humo humo, wachungaji humo humo, lakini na wanywa pombe humo humo, majambazi humo humo. Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo ndivyo walivyo hata hao majini. Kwa hiyo ina maana pindi anapokuvamia wewe, anaweza kawa kaja kwako huyo jini kaja, lakini kwako yeye kaja tu kuja kufanya ulinzi. Kweli wakufika sehemu anaweza wakutikisika, lakini hawana kazi ya uganga. Lakini ndio hivyo hapo unao.
Na hata huyo jini mbaya anaweza akakuingia vile vile.
Akikuingia jini mbaya huwezi kukaa naye hata siku moja. Lazima atakuzuru kwa sababu utaanza na kuumwa.
Na inakuwa ni kwa sababu gani mpaka mtu ambaye anaingiwa na jini mbaya, yani anakuwa yeye yukoje mpaka anaingiwa?
Jini mbaya huwa mara nyingi, mfano ukiwa, nataka nikupe mifano ambao ni michache tu. Kuna jini wanamuita Amirul Bait ambao anaishi ndani ya nyumba ya kila binadamu ambao anaishi na mke na mume, ndio anamuita Amirul Bait. Huyo ni jini ambao jini huyo huwa anakaa katika nyumba yako, lakini katika nyumba yako huwa mara nyingi tunapendaga kuweka vioo vikubwa vya ukutani. Sasa huwa mara nyingi wanawavamia wanawake. Mfano mwanamke akikutana na yule Amirul Bait, yule anamvamiaje? Unajua, ina maana na pindi wewe haupo, mume wake yeye kaenda kuoga, anakuja kujipaka mafuta mwili mzima, lakini kavua nguo zote, anajiangalia wapi? Kwenye kile kioo. Ina maana ipo siku yule jini anaweza kaja kumvamia. Akimvamia yule jini, basi utakuja kumshangaa mwanamke yule ataanza mabadiliko. Ukimwambia tendo la ndoa hakuelewi, Mwanamke huyo mara nyingi anakwambia nimechoka. Akiingia huko ndani hataki kutoka. Huo mara nyingi anaota anafanya mapenzi na mtu pasipo kujua. Ina maana hizo ndo shida zake huyo Amirul Baiti.
Okay. Kwa swala la kujitazama kwenye kioo ukiwa mtupu ni tatizo.
Ni tatizo, haifai. Haifai.
Kwa hiyo njia nyingine ambayo mtu anaweza tofauti na kioo, labda mtu anaweza akakumbana na jini bila yeye mwenyewe kufahamu.
Ina maana majini mfano, yani katika mafundisho, mfano kwenye kichaka, labda ukikaa na familia yako mwambie kwamba usipende kutupatupa mawe kwenye kichaka, kwa sababu unaweza ukawa umetupa kichaka muda huo kuna jini, kuna watoto, anaweza akatoka kule akaja kumvamia yule mtu kutokana na kile kitendo alichokifanya, au kuingia kwenye jumba ambalo lililohamwa au jumba ambalo limejengwa gofu, unaingia usiku, basi unaweza ukaja kupata madhara. Yaani humo ndo sehemu zao. Alafu kuna jini mmoja ambao anaishi chooni, ina maana yeye huyo anaishi sehemu chafu, sawa, ambao anamuita jini kisigo, anaishi chooni, sawa. Huyo naye ana shida. Kwa hiyo ndo pale unasikia mtu kaangukia chooni, anasikia hivi. Kwa hiyo kila jini ana matatizo yake.
Sawa sawa. Tumepata historia, lakini pia watu wanajifunza kupitia hizo elimu kama hivyo mambo ya majini na nini na nini na nini. Jini gani ni jini ambaye ni jini hatari kuliko majini yote?
Yaani labda nikuambie kwamba hakuna jini ambao akiambiwa huyo ni mbaya, ina maana ni mbaya tu. Ina maana ni kama vile nimekupa mfano wa kwamba unaweza ukazaa watoto wakawa kila mtu ana design yake, sawa. Mfano wewe hapo ulipo unamjua kuna wezi, kuna majambazi, sawa, kuna vibaka. Je, ni nani mtu mzuri hapa?
Hapo hakuna mzuri.
Basi ndio hivyo ndivyo walivyo. Ina maana wote hao ndio wabaya. Kwa hiyo ina maana akikuvamia tu tayari kashakuteteresa katika nani, katika maisha. Nyue. Alawedia.
Kwa hiyo sasa, kwa wale turudi kwa majini wazuri wale wao wana faida gani kwa binadamu?
Majini wazuri si kama hivyo unavyoona. Kwa mfano kama hivyo nilivyokueleza kwamba mimi kazi nilikuwa sitaki, ila baadaye nikaingia. Kwa hiyo ina maana baadhi ya watu, ina maana siwezi kusema kwamba wananitegemea, kwa sababu watu wote tunamtegemea Mungu, ila kuna baadhi ya matatizo tunasaidiana. Tunaweza kawa anakuja hapa anaumwa, wengine anakuja hapa kafungwa kamba, akili imeruka, tunapambana, Mungu akajalia akafanyaje, akapona. Mwingine amekuja hapa akavimba mguu, utafikiri sijui mguu kapata nini, tunapambana, Mungu tena afanyaje, anapona. Mwingine anakuambia kwamba sijui mimi tumbo kila siku linanisumbua, ukamsaidia akapona. Mwingine anakuambia mimi nina shida ya uzazi, ukapambana, Mungu akajalia akapona. Kwa hiyo kwa muda huo sasa naweza nikakwambia kwa mimi binafsi kwamba kama hao ndio majini ndio wanaonisaidia hizo kazi, pia mimi nawashukuru. Kwa sababu gani? Ina maana kuna baadhi ya watu na mimi pia sasa hivi wananishukuru kwa yale ambayo tulikutana nao tukayamaliza kwa heri na Mungu akajalia matatizo yao yakaisha, basi ndio hivyo.
Basi mimi nafikiri tumezungumza vitu vingi sana na watu wamepata elimu kuhusiana na yale ambayo wewe unayafahamu wewe kupitia elimu yako na mengi ambayo unayafahamu. Nafikiri sasa watu watakuwa wamejifunza vitu vingi kupitia wewe. Lakini la mwisho labda, kuna watu wanaitwa wachawi, alafu kuna watu wao wanaitwa wanga, alafu kuna watu wanasemaga wanahusisha uganga na uchawi kwamba ni kitu kimoja. Nafikiri labda ushawahi kusikia maneno kama haya.
Yapo wanayazungumza, lakini uganga na uchawi ni vitu viwili tofauti.
Utofauti wake ni upi?
Mimi hapo naweza ukanijua kama mimi hapa natambulika, tuseme kama nilivyokuambia, mikoa yote ya Tanzania bara sina mkoa ambao sijawahi fika. Natembea pande zote kwa sababu mimi ni mganga, tuseme mimi ni daktari, sawa, natibu, lakini hakuna mtu anaweza kutoka hapa aende Mwanza, Shinyanga, Kahama, Ilemela, Geita kwa sababu yeye ni mchawi aende akaroge, haiwezekani. Kwa hiyo alafu yeye hawezi kujitangaza kwa sababu kwanza mchawi wewe hapo unaweza ukakaa naye hata miaka 20 usimjue, ila mganga utamjua.
Wanasemaga kwamba kuna baadhi huwa wanafanya kazi za kichawi.
Kwa mimi
kumzuru mtu, labda mtu anakuja anataka nimuue fulani, nataka nimfanyie kitu fulani.
Kwa mimi bado sijakumbana nao hao. Kwa mimi bado.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa wakati wako na pia nashukuru kwa yote ambayo umeamua kujaribu kushare na sisi na watazamaji ambao wanatutazama kupitia chaneli hii na kipindi hiki. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema, lakini pia tuwakaribishe watu kutoka sehemu tofauti tofauti ambao wanaweza kukupata wewe na kukufikia hapa ulipo.
Sawa sawa. Mimi nipo.
Na upo tayari kufanya kazi sehemu yoyote?
Kwa uwezo wake Mungu nipo tayari. Manake siwezi kujitanguliza kwamba mimi nitaweza, hapana. Kwa uwezo wake Mungu basi mtu akiniomba basi tutashirikiana pale nitakapoweza, nitakapojaliwa na Mungu wangu nitapambana.
Basi asante sana.
Basi haina shida.